Star Times, Takis, Benchmark na wakurugenzi kutoka Idara ya Sanaa ya Wizara, mtendaji mkuu wa BASATA, mtendaji mkuu Bodi ya Filamu, wadau wote wa sanaa mlioko hapa. Leo ni siku muhimu sana kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa sababu tunazindua moja ya matukio yanayoipaisha sanaa katika nchi. Kwa wote mnaofuatilia sana masuala ya Bunge, Waziri wa Fedha kwa miaka mitatu mfululizo amekuwa anaitaja sekta ya sanaa kwa moja ya sekta zinazokuwa kwa kasi katika taifa hili, tena kati ya tatu. Kwa hiyo tuna mafanikio makubwa katika eneo hili, na niwapongeze sana Benchmark kwamba BSS imechangia kufikia katika hatua. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kusema, ni kufurahia tu siku ya leo na kuwatia moyo Watanzania wengi wenye vipaji kwamba msimu umekuja mliokuwa mnausubiri kwa hamu sana. Nikupongeze sana Rita, ulipokuwa unaongea hapa ulinigusa sana ulipoomba radhi kwa kilichotokea mwaka jana. Mengine sio kwamba uliyasababisha wewe, lakini ni hali iliyotokea. Lakini ule moyo tu wa kuomba radhi ni moyo wa ungwana sana kwa kweli, nakupongeza sana kwa hilo. Na mimi nikuhakikishie wizara haiwezi hata siku moja ikakuacha ikakaa mbali. Hapana, mchango wako ni mkubwa. Ndio maana imebidi niache mimi ziara, nilikuwa ziara mikoa kusini, lakini lazima niwepo leo kuhakikisha tu kwamba na kuonyesha kwamba wizara haijakutupa, tupo pamoja. Na nitoe wito tu kwa vijana wa Tanzania wengi ambao mna vipaji, msiache hii fursa ikawapita hivi. Ikiwapita basi imekula kweli. Naomba nimalizie kwa kuwatakia BSS safari hii mchakato mzuri wa kuwapata vinara wa sanaa katika nchi hii, na mimi na uhakika safari hii kutakuwa na mtihani mkubwa sana. Mikoa ni mitano, bahati mbaya kwa sababu ya udhamini ni mdogo. Hili swala mimi nimelichukua na nafikiri nilishasema nilikuwa huko kusini kwamba nimeandaa mkutano na baadhi ya watu wenye uwezo katika nchi yetu kuuliza kwa nini wanakuwa wagumu sana kudhamini sio tu sanaa, matukio kama haya, lakini vile vile michezo. Mimi na uhakika pengine kutokana na kubadilishana mawazo utakuja kuelewa ni kitu gani ambacho wanadhani sisi upande wa serikali tunahitaji kufanya ili udhamini katika masuala haya ambayo yanabeba mamilioni au maelfu ya vijana wetu katika nchi yetu haufanyiki. Kwa hiyo mimi natarajia katika hilo zoezi unalofanya, Madam Rita, na wewe utafaidika, kwa sababu nina uhakika tutapata utatuzi wa hilo tatizo. Naomba nisiwacheleweshe sana kwa sababu kwa kweli tumechelewa kuanza na mvua nayo inafanya fanya fujo, lakini ni baraka kwamba umeanza vizuri. Umeanza vizuri. Naomba niishie hapa tu kwa kuwatakia kila la heri na kwamba wizara haiwezi kuangusha, tuko pamoja katika hili. Asanteni sana.